Habari YouTube, Kome G kutoka G Star Channel, YouTube channel, ambao tunakuwa na share vitu mbalimbali hivi, vitu muhimu tu mbalimbali ambavyo vinafanya maisha yasonge poa. Leo hii nataka kushare na nyie kitu kimoja hivi. Ni beat making. Nimeremake beat ya Sikomi ya Diamond Platnumz ambayo imepigwa na Bonga wa Better Sound. Hatutafanya beat exact ile ile kwa sababu tunatumia sample tofauti, tunatumia plugins tofauti, hata key pia inawezekana ni tofauti. Kapiga C, mimi nimepiga C sharp, kapiga C flat, yani hivyo inakuwa tofauti, japokuwa sound inaenda kama kukaribia kuwa kama ile ile. Tusitie mbwembwe sana, lakini hebu tuanze moja kwa moja kuona nimefanya nini. Naanza na chord. Chord nimepiga vitu viwili, nimepiga FL Keys, nimepiga na Nexus Grand Piano, na chord nikazipanga katika mfumo huu hapa, na zina saundi namna hiyo. Kwa sababu kuna kwenye chords unasikia kuna bass. Bass nikaitafuta na kwenye FL Keys, hata kwenye Nexus kapiga hapa. Okay, kwa ndo chords nilizotumia. Okay, baada ya chords nikapiga percussions, ambapo nimejaribu tu kutafuta sound tofauti tu, lakini mradi zilie kama zilivyopigwa zinalia. Baada ya hapo nikapiga kick moja dry, yeah. Na Bonga alipanga hivi kick. Okay, hapa mwishoni kidogo ndo unaona kuna tekniki kidogo hapa. Sasa hapa. Unaona? Okay. Okay. Baada ya kick nikapiga hii sound inapatikana baada ya intro. Ukimaliza intro tunavyosikia kick na hii sound unaisikia. Na nimeweka mbili. Nimepiga moja kwenye zote, nimepiga kutoka Purity. Unaona? Inalia hivi. Nikapiga na Purity Vintage, inalia hivi. Zote kwa pamoja zinalia. Baada ya hapo nikapiga gitaa.
Inalia. Yeah. Okay. Baada ya gitaa nikapiga ipo kwenye intro au ni melody kuu ya wimbo. So hapa ni sauti kubwa ipo kwenye Purity pan flute ambayo ina sound nikaongezea na flute nyingine imetoka katika orchestra, Edil Orchestra. Katumia flute vibrato. So zote kwa pamoja yenyewe inalia. Kwa zote kwa pamoja zinalia. Baada ya hapo nikapiga niliclone hiyo hiyo, nikaweka sound zingine kwa nilimake unique. So piga hapa, hii ni kind of tom. Kuna sound fulani ukisikiza kwenye beat. Nimejaribu kufanya kwa kutumia tom, sijui kama nitumia airwaves, lakini nimejaribu kutumia toms. Konga tom ina sound kama tom inalia hivi, sikia. Okay. Baada ya hiyo nikaiclone, kwa sababu nimeiclone na kumake unique kwa sababu inalia sehemu fupi, kwa nikatumia kipande hiki kidogo, ni hiyo hiyo konga, ni kipande kidogo tu tumika. Okay. Baada ya hapo nikapiga bass, na bass nimeitoa katika Hypersonic. Nipiga katika sub bass na nikapiga OC3. Hii ni plugin ipo katika FL Studio. Hypersonic nipiga namna hii tu, simple, hizi kalia exact kama yenyewe ya ukisikiza kidogo inaendana na kidogo inaenda kama ile, lakini ukijazia na ya OC3 kwa kuweka zote inakuja kama kidogo bass ambayo imeshiba. Okay, baada ya hapo nikapiga hii ni Purity kama pads fulani baada ya intro nikaweka hii, lakini ukisikiza kwenye music kama haipo, lakini mimi nimeweka kupata tu vibe fulani hivi ya beat ambayo nimepiga kutoka Purity kwenye string things string 6. Okay. Baada ya hapo nikapiga hii ndo ni ile ile melody, lakini tumebadilisha tu sound, kutofautisha, kubadilisha sound kidogo. Baada ya hapo nikapiga guitar, inaitwa Hapo inalia maki, nikaunganisha pia na DSK. Hii sound utakusikiliza vizuri tu kidogo, inalia kama sawa na ile ya kwenye Bonga alivyopiga. Kwa sababu hii ni remake na hatufanyi kitu exactly, lakini tunajaribu kutafuta tu vibe ya beat ilivyokuwa, lakini hii sound no tunayosikiza saizi hapa haipo kwenye beat. Nipige kutoka kwenye nylon picked, lakini sound haipo. Nimeweka tu vibe kuonyesha tofauti, pia copyright kuikimbia inabidi utie udambidambwi, unaona inalia hivyo. Hiyo ni kibwa kitia ladha tu, ambapo nikaja kuunganisha Purity, Koro, kwa inalia kwa pamoja inalia. Hii hapa niliclone na kumake unique, that's why ina tu. Tuende pamoja kwenye roll. Roll nitumia super quartet, blush set, ambayo ina sound like okay. Baada ya roll nilipiga hii sound imetoka kwenye real guitar, lakini haipo kwenye muziki, haipo, tia tu dambu ina sound like okay, haipo kwenye beat lenyewe kwenye muziki au okay. Tusikize roll la pili. Okay, la pili nimetumia. Pia hizi hapa hazipo, pia kutia udambudambu tu, udambudambu hapa na pale, unaona inalia. Okay. Okay. Baada ya hapo nikapiga real guitar, kwenye real guitar. Okay, hii hapo. Sababu tunajitahidi kidogo kutafuta sound zile zile za Bonga. Nikapiga roll nyingine, nimeunganisha sound. Okay, hiyo hapo. Baada ya hapo nikapiga hii hapa. Hii sound ipo kwenye packs za FL Studio. Ipo kwenye packs za FL Studio. Kwenye kipengele hichi hapa, ukitafuta ipo. Yep. Hii ipo kwenye intro. Ukisikiza intro, na nitakiwa niweke mwanzoni kule, lakini nilipokuja kusikiza mara ya pili nikagundua pia hii sound nitakiwa niweke kwa nikajisahau. Baada ya kupeleka kwenye percussions nikatengenezea pattern yake, lakini sio mbaya, bali ipo.
Inalia hivi. Okay. Baada ya hapo nikatengeneza, nikapiga toms. Kabla hujaanza kick, unavyoiacha intro, unasikia sound hii hapa. Okay. Baada ya kupanga sasa mzigo ukatokea hivi. Okay, tunataka kusikiliza beti lote, nimepatia, nimekosea, wapi nimebug, wapi nimetia mbwembwe sana. Sio mbaya, tunasikiliza biti lote, lakini naomba kusubscribe, like, comment, na kama unahitaji kitu chochote unachokiona hapa kwenye hii video, una comment hapo chini, sema chochote, tunajifunza wote. Siwezi nika perfect kama hujanikosoa, inabidi unikosoe, unionyeshe wapi nimekosea, wapi niongeze, kwa sababu hii kwanza ni video ya kwanza tunaanza kufanya ya mambo, lakini mambo mazuri mengi yanakuja, mengi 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 yanakuja. Folder la project hapa kuna project kadha wa kadha ambazo zinakuja kuonyeshwa, lakini kikubwa ni subscribe, like, comment na share, ndio kikubwa. Baada ya hapo, ongea chochote, tujifunze pamoja. Niseme tu asante kwa katika G Star Channel, tusikilize na tuenjoy.
Asante sana, asante sana. Niseme chao. Kikubwa tu subscribe, like and comment. Tunajifunza wote. So, chao.